In short tu tunaweza kusema kwamba kwa maana hiyo mnavyomaanisha nyie, mi nasema hakuna Mungu. Yaani huyo Mungu ambao mnavyomaanisha nyie ndio nasema hakuna Mungu. Kwa sababu kwa design hiyo mnavyomaanisha kwamba Mungu wa mbinguni atatuchukua wakati wa mwisho, sisi tutachomwa, sisi tutaenda kula bure, sisi tutaenda kuishi maisha ya bure, huko hakuna kufa. Yaani huyo Mungu wa uzima wa milele ambao mmefundishwa kwamba mnatakiwa muende mkaishi milele, huyo Mungu ambao mmeambiwa kwamba ananyesha mvua yake waovu na waovu na wenye haki. Huyo Mungu ambao mmeambiwa ana nyumbani kwake mbinguni, ambayo ukiona mkono wako unakufanya ushindwe kwenda mbinguni ukate. Huyo Mungu ambaye mmeambiwa kwamba anasamehe, mkifanya makosa anawasamehe tu 7 mara 70, anasamehe mara nyingi tu, hana shida kwenye kusamehe. Huyo Mungu huyo, mimi ndo nawaambieni huyo Mungu hakuna Mungu wa design hiyo. Mungu kama ni neno Mungu, kwa sababu limeshaingia kwenye akili za watu, basi neno Mungu tungelitafsiri tukalirudisha elimu ndo tukaiweka kwenye engo kwamba ndio Mungu. Au kama ni neno Yesu mmetaka kulifanya kama Yesu ni mwana wa Mungu anaishi huku duniani, yani yeye ndo njia ya kufika kwa Mungu, basi njia ilikuwa ni elimu. Maana Mungu ni mafanikio. Kwa hiyo ukitaka kufika kwa Mungu unapita kwake. Bila yeye hakuna kwenda kwa Mungu. Yeye ndo njia ya kweli na uzima, ni elimu. Kwa hiyo Mungu kama wana wa Kristo mnapomwabudu Mungu kwamba ni Yesu, ilitakiwa Yesu asiwepo pale, kwa nafasi ya Yesu akae elimu. Alafu tuanze huku makanisani kuhubiri kwamba tuanze kuhubiri kwamba shule, nyumba ya Mungu ni shuleni. Watumishi wa Mungu ni walimu. Wale wanafunzi 12 wa Mungu wangekuwa ni ndo wale walimu ambao wanafundisha. Nendeni dunia nzima kaihubirini, isingetakiwa kaihubirini Injili bali kaihubirini elimu. Kafundisheni. Dunia leo ingekuwa iko sehemu salama. Yaani wangekuwa wanakuja na suluhisho ya matatizo. Kwa sababu walimu wa vyuo wa wapi ni watafiti, wameshatafiti mambo, wakatafiti kwa kina, wakapata suluhisho, ndo wanalileta kwa wananchi, wanalitolea elimu. Bara elimu mpite mfanye moja mbili tatu, kama una mavuno, kuna changamoto ya kilimo, kuna elimu ya kilimo wanakuja nayo, wanakupa elimu, unalima, unafanikiwa. Una changamoto ya ndoa, wanakuja na elimu. Wale wote wanaotoa elimu, kuanzia elimu ya ngazi ya msingi mpaka vyuo, na hao wengine wanaosambaa kutoka vyuo wanaenda sasa kuwa ni elimu ya madaktari, wanaenda kutoa elimu ya afya. Wangesimamia tu kwenye elimu, maanake mngetakiwa ni lazima. Mkija sehemu ambapo kama ni makanisani, ukitafuta elimu ya kilimo mnakuta kanisani ni pale ambapo kuna shamba darasa. Mkienda kanisani ni pale ambapo ni hospitali, ni sehemu kama kanisani ya kwenda mazoezini. Usipokuja kanisani ndio unatengenezewa saikolojia kwamba unafanya dhambi. Maana usipokuja kwenye mazoezi tayari ndio unafanya dhambi. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima kila Jumapili wanapoenda kanisani waende kanisani, hiyo ni sehemu ya kufanya mazoezi. Hiyo ndio ingekuwa elimu ya afya. Mnaenda pale mnatifuana, mnatoka jasho. Ni mpira ni nini ni nini, Jumapili na Jumamosi hiyo ni siku za mazoezi. Mwili unachemka. Jumatatu unaenda kazini. Iwe hivyo, mkitoka hapo Jumapili mnaenda kwenye elimu. Kama ni wewe unalima, ni kaa huku. Wewe unafanya biashara, kaa huku. Wewe ni dereva, kaa kule. Wewe ni dereva bodaboda, kaa kule. Wewe dereva bajaji, kaa kule. Jumapili leo ni siku ya kupata elimu ya hivyo vitu ambavyo mnafanya. Leo tuna madereva bodaboda wengi hawajifunza sheria za hawajajifunza udereva, wameingia tu barabarani. Hao ndio wanaokuja kusababisha ajali. Yaani mtu leo kanunua pikipiki, kesho ameshaingia barabarani. Kakosa elimu. Kuna dereva bajaji leo mtu ana shida zake tu huko, amepewa bajaji ni kupandisha gia, ni hivi, ni hivi, ni hivi, vitu vya magari ya vilema, kachukua magari ya vilema anaingia nayo barabarani, anakuja kusababisha vifo. Amekosa elimu. Lakini huyu elimu sasa ndio ingetakiwa ndo awe kiunganishi. Yaani una elimu umeiva na unaifuata, basi ingia barabarani. Iheshimu elimu kwa sababu elimu ndo Mungu. Ukiidharau tunakufa. Na kweli una sehemu kwenye kona usi overtake, wewe una overtake. Maana yake umemdharau elimu. Na kweli unakutana na gari. Ukigongwa na gari unakuja unasema jamani, huyu mtu, huyu driver ameua watu au watu wamekufa kwa sababu walidharau elimu.
Walitakiwa wote, watu wote wanajua elimu kwamba ni marufuku ku overtake kwenye kona. Walitakiwa wote wapaze sauti au marufuku elimu inatolewa kwa madereva, ingetolewa na kwa abiria makanisani kwamba bana, ikifika spidi kwa watoto wanaangalia spidi. Wewe dereva, hiyo gari hapo inapotembea tunahisi ina spidi kadhaa, kwa hiyo punguza mwendo, usivuke spidi. Dereva, umeona kibao kile pale kinakwambia 50, haya tembea 50. Wanasimamia sheria, wanasimamia elimu ifuatwe, na elimu ikifuatwa matatizo yote yanakuwa hakuna. Maana yake tunapata matatizo kwa sababu hatuna elimu. Sasa mimi msemaji wa Mungu nimekuja hapa kusema kwamba huyu Mungu ambao mnamsema, huyu Mungu ambao mnamsema huyo sio, hamna Mungu wa design hiyo. Hakunaga cha mbinguni, hapa duniani ndo milele. Tutakufa sisi, tunaacha watoto wetu. Kwa hiyo tuwaekee misingi watoto wetu, watakufa watoto wetu, wataacha wajukuu zetu, wajukuu zetu tuwaekee misingi, tufikiri miaka 200 ijayo ili tuokoe na wale watoto wetu nao watafikiria miaka 200 ijayo, tutakuwa na mfumo wa kuimarisha misingi ya dunia na misingi ya kanuni na elimu inafatwa. Na tukiwa tunaheshimu elimu na tunaiabudu elimu, sidhani kama kuna mtu atakunywa pombe aende akaendesha gari. Sidhani kama kuna mtu atavuta bangi awe kichaa. Watu wote waiheshimu elimu. Na ambao haheshimu elimu kwenye karne ya kuheshimu elimu atatengwa, atajiona yeye yuko tofauti. Watu wote wanaenda kimfumo ya elimu. Sasa leo hii elimu amewekwa pembeni, wala hanaga hata maana. Alafu watu kuna vitu wanaviabudu, kuna vitu wanaviamini ambapo havina maana pia. Kitu chenye maana wamekiacha, wanachukua ambacho hakina maana. Mimi ni msemaji wa Mungu na ndo namsemea Mungu. Huyo Mungu ambao mnamsema, yeye aliweka mifumo na mifumo yake ilikuwa ni elimu. Ukifuata mifumo unaishi vizuri, usipofuata mifumo unateseka. Na haya mateso unayopitia hapo ni kwa sababu umeacha mifumo ya Mungu. Hakuna namna nyingine yoyote ambayo inaweza ikakusaidia. Cha msingi ni wewe kufuata, kurudi nyuma, kuangalia ni wapi ulipoacha elimu, ni wapi ulipokosea. Hapo ulipokosea ndo mwanzo wa kuparekebisha, na uparekebishe kweli, sio kwamba eti urudi ukagundua kwamba ni hapo nilipokosea afu ulete le mama. Ulipokosea ukirudi kuparekebisha panauma zaidi mara 10 ya vile ulipokosea. Maana yake ni utateseka, lakini kazi ya hiyo hiyo mateso ndio yalipo mafanikio. Hakuna elimu inakuja bila mateso. Hakuna mafanikio yanakuja bila mateso. Kwa hiyo tusitake vitu, watu wanataka vitu vya bure, hawana elimu, wameshafikirishwa Mungu, wameshaambiwa eti dunia vyote vijazavyo ni mali ya Mungu. Wanaamini kwamba ni mali ya Mungu. Mali ya Mungu ipi? Nani akakwambia ni mali ya Mungu? Utalala njaa na unatembea na Biblia umeweka kwenye kwapa. Mpaka unainukisha Biblia jasho. Unapita huku unamhubiri huyo Mungu unamhubiri, afu huna hata 100. Unatoka pale unaomba visadaka vimia mia ndio uende kaongeonge ukale. Maskini mkubwa, huna akili. Watu wamekaa wametuliza akili zao, wametafuta maisha yao. Mwisho wa siku wanakula, wanaenjoy na maisha yao waliokuwa nayo, alafu unawaona ni washirikina, unawaona ni wachawi. Unaanza kuhisi tu Freemason, Freemason, Freemason. Ni akili, mtu katumia akili. Mtu kama Chief Goodlive kuna akili aliyotumia. Kuna mahali alihaswa akaumiza akili mpaka unamuona pale alipo. Hawezi kuwa pale vile kizembezembe. Kuna akili ametumia, kuna design amefanya kwa akili nyingi na katumia mawazo mengi mpaka akatoboa yuko pale. Kwa hiyo naona unatakiwa ujue kwamba sio kwamba alienda kwa mganga, sio kwamba ana ushirikina, sio kwamba ana nini. Yaani wao wanaosema kuna nguvu ya giza na ushirikina wataendelea kumpa Chief Goodlive, akiamua kuwapiga kwa staili hiyo anawapiga. Kwa sababu akiamua tu kuwaambia kwamba kuna mahali na waunga, mtamiminika kutoa hela waunge kwenye huo, na akisema mimi na uganga wa kuwaagua mpate mali, mtajaa pale kwake wote mumpelekee mahela kama anaamua kuwapiga hivyo. Kwa sababu ni wajinga, lakini kiukweli yeye pale hayupo kwa sababu kuna akili katumia, kuna mahali kajibana, kuna mahali amemconfess, kuna jinsi amefanya mwenyewe anavyojua mpaka akafanikiwa. Kwa hiyo watu wote waliofanikiwa mimi nawapa shout out sana, nawapiga saluti waliofanikiwa kwa sababu wamejituma, wameumiza akili, wametuliza, kuna mahali wametuliza. Usimwone mtu kafanikiwa, kuna mahali alihaso. Kwa hiyo wote waliofanikiwa nawakubali sana.